Aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kupata pigo kubwa kutokana na serikali Kenya Kwanza kupiga marufuku kampuni yake ya Uganda Nbase Company kusafirisha bidhaa zake katika taifa hili la Kenya. Habari hizi zimeweza kupeperushwa hivi sasa na baadhi ya mitandao ya kijamii ya kuaminika katika taifa hili la Kenya, na kwa kweli ni pigo kubwa kwa Mheshimiwa Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kulingana na chapisho la gazeti la Taifa Leo, serikali ya Kenya Kwanza imeweza kupiga marufuku kampuni ya Brookside iliyoko katika taifa jirani la Uganda. Kampuni hii inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta na familia yake kwa ujumla. Kwa kweli, serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto imeweza kupiga marufuku unga wa maziwa kutoka katika taifa hilo jirani la Uganda na kuingia katika taifa hili la Kenya. Na mtazamaji, naikumbuke kwamba hatua ambayo serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto imeweza kutekeleza kwa Mheshimiwa Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta imeweza kuathiri bidhaa zingine zinazotoka katika mataifa jirani. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu kauli hii ambayo serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto kuzuia bidhaa za nje ikiwemo bidhaa za Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta kuingia katika taifa hili la Kenya? Je, mtazamaji, kampuni zilizoko katika taifa hili la Kenya zitaweza kukidhi mahitaji ya Wakenya? Hii ni baada ya wao kuzuia kampuni zingine kuleta bidhaa zao katika taifa hili la Kenya. Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.